Nikubalie nikusalimie katika jina la Yesu Kristo. Nina wingi wa matumaini ya kwamba uko mzima na hata mimi niko mzima ndani ya Kristo Yesu. Naomba tu niweze kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutupa nafasi ingine, nafasi ambayo ni nzuri kwa ajili ya kutaka kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Na leo niko na funzo ambalo nataka kulileta kwako kwa njia iliyo mwafaka, nalo ndilo nitakalokuwa nafunza kwa siku kama 3-4 zijazo, nao ni kuhusu maombi. Nataka kusema kwamba watu huomba ama watu huenda mbele za Mwenyezi Mungu, na wakati wowote tunapoenda mbele za Mwenyezi Mungu, hakuna siku Mungu anakataa kujibu maombi yetu. Maombi yetu ni dhahiri kwamba hujibiwa, lakini kuna majibu matatu ambayo sisi hupata wakati wowote ambapo tunapoomba. Jambo la kwanza, unaweza ukaomba Mungu na Mungu akakwambia ndio. Kwa mfano, wakati Solomoni aliomba Mungu, Mungu akiwa juu mbinguni alisikia sala zake. Unaposoma Mambo ya Nyakati wa Pili, maandiko yanasema kwamba Mungu alisikia maombi ya Solomon, na akiwa juu mbinguni, maandiko yanasema kwamba akamshukia Solomoni akamwambia ameyasikia maombi yake. Jambo lile lingine na ni la pili ni kwamba tunaweza tukaomba Mungu na Mungu akatuambia kwamba tuweze kungojea. Kuna maombi mengine ambayo kabisa tukiomba yatamchukua Mungu muda ili kwamba aweze kutujibu ama ili kwamba aweze kuwa na nafasi ya kutujibu. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15:4-6, neno la Bwana linasema kwamba Mungu alimtokea Ibrahimu akanena na Ibrahimu na akamwambia ngojea. Kwa hivyo, na kuna nguvu pia katika kungojea. Usichoke kwa sababu labda saa zingine unaweza ukaomba na Mungu akawa amesema itabidi umengojea. Unaweza kuwa unaomba Mungu jambo fulani akwambie utabidi umengojea. Unangojea tu na unapata baraka za Mwenyezi Mungu. Jawabu lile lingine tunaweza kupata kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba unaweza ukaomba na Mungu akakwambia hapana. Kuna maombi mengine ambayo hukataliwa. Kwa mfano, unapoangalia watoto wa Zebedi, mama yake Yakobo na Yohana, alienda mbele za Yesu akauliza kama watoto wake wanaweza pata nafasi moja mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Lakini maandiko katika kitabu cha Mathayo 20 yanasema kwamba akawaambia, hakika mtakunywa kikombe changu, lakini kuketi katika mkono wangu wa kuume na wa kulia, hiyo sina haki hata ya kuwapatia. Kwa hivyo kuna maombi mengine ambayo tutaomba na Mungu atasema hapana. Kwa hiyo wewe unapoomba ni sharti ujue kwamba Mungu anatupangia na Mungu anaendelea na kutuzindishia baraka na kibali. Na unapoomba kuna ndio, kuna hapana na kuna ngojea. Kwa hivyo hakuna maombi Mungu ajibu, maombi yoyote ile Mungu anajibu, lakini kuna ndio, kuna hapana na kuna ngojea. Mungu akubariki sana, tukutane kwa next episode.